Lakini tunaambiwa kwamba ni dalili za kurudi kwake Yesu Kristo tunapoona vita. Ndiyo maana sasa hivi ukiangalia Marekani hakai, akimwangalia Mchina hofu, na Mchina naye akimwangalia Marekani anaogopa, Mrusi naye akiangalia marais wamekaa sasa hivi hawana solution, hawana jibu. Aliye na jibu ni Yesu peke yake, naye anasema nilishatuma ujumbe, watakaoniamini wataokolewa, watakaokataa watahukumiwa. Haleluya! Lakini pamoja na hayo kutatokea matetemeko. Ndiyo maana sasa hivi matetemeko yako mengi, dunia inatetemeshwa. Walitetemeshwa Libya, maelfu wakafa. Walitetemeshwa Uturuki, na Uturuki ni nchi inayoongoza kwa mambo maovu. Dada zetu wa mjini sasa hivi unaona alikuwa mwembamba, anapita yuko vizuri, lakini akitoka Uturuki kanenepa namna hii. Alikuwa na mashavu yamekaa vizuri, akitoka Uturuki katengenezwa na dimples, unaweza kaingiza vidole. Mungu akapitisha pale tetemeko, watu zaidi ya 11,000 wakafa kwenye kifusi. Hiyo inaonyesha Kristo yu karibu kurudi. Wiki 3 zilizopita walisikia kilichotokea Libya. Libya ilipigwa, maji yakaumuka kutoka baharini akaisafisha ile nchi. Mwisho umekaribia. Wao unajifanya mjuaji, endelea, maana siku ya wajanja wote iko karibu. Ndipo utakapogundua ulifanya makosa, lakini hakutakuwa na nafasi ya kusahihisha, maana wakati tulipokuhubiria ulijifanya mjanja. Hey! Nawe unajiona uko salama, bila Yesu hauko salama. Pasipo Yesu utaachwa, pasipo Yesu utabakia, ndipo utakapolia na kuomboleza. Lakini huruma ya Mungu wakati huo itakuwa imekoma, maana muda uliopewa wa kutubu ulichezea. Uliona ni afadhali urukeruke na kurusha maisha yako, umedanga vya kutosha. Hey, wakati umefika wa kugeuka kwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anawaangalia kwa jicho la tofauti, ila wenyewe hamjitambui. Ndiyo maana mko makanisani lakini bado mnafanya dhambi. Mko makanisani lakini uchawi hamjatupa. Wakati utafika Mungu ataruhusu kibano ili wachawi wote waweze kutandikwa kiboko. Haleluya! Hey! Na ukipisha, pitisha ungo wako uone, tutakushusha kwa jina la Yesu. Ha! Lakini tuliona macho ya kiroho tutaendelea kukung'aza. Ndio maana tukipitisha namna hii tunajua yule ana darubini za ovyo. Tukiangalia namna hii tunajua yule ni mwanga usiku. Yawezekana hata umekuja kwenye viwanja hivi si kwa nia ya kusikiliza, lakini Mungu amekuleta ili usikie injili hii iliyo hai, ili upate kuokoka, ili upate kugeuka, umgeukie Yesu Kristo. Kama vile wanajeshi ambavyo wanaambiwa mbele tembea, anakwenda anakwenda, akimwambia nyuma geuka, anapiga hote, anageuka, anaanza maisha mengine mapya. Haleluya! Hey, jiponye mwenyewe. Acha mambo ya ujinga ya kusema kwamba kifo cha wengi ni harusi. Utaumia wewe, maana utakuwa umeachwa. Hii ni injili ya Yesu Kristo iletayo wokovu kwa watu wote. Haleluya! Utajilaumu, lakini utakuwa umepoteza muda, maana kimesha kwenda, imesha kwenda. Hayo ndiyo yatakayokupata. Hayo wewe mnayekataa kuokoka, mimi sikuhubiri uokoke, mimi ninakuhubiri ili uwe shuhuda. Maana Biblia inasema, kasome mwenyewe Mathayo sura ya 24 hii tuliyosoma, sema na habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa watu wote. Kwa hiyo tunakuhubiria uwe ushuhuda. Ukitaka kuokoka, kimbilia kwa Yesu.
Ukitaka kubisha bisha, potelea mbali. Sisi tumeacha kazi zetu, tumeacha shughuli zetu, tukuletee habari hizi, maana tunajua hazihubiriwi, tunajua hawazifundishi makanisani, maana tukifundisha watu wengine wanakimbia na sadaka zinaondoka, lakini tukasema potelea pote, tutaisema kweli ili hiyo kweli ipate kuwaweka huru wana wa Mungu. Haleluya! Mwisho vichakula vidogo walivyokuwa navyo vitakuwa vimekwisha, na watakapokuwa wanatembea hii ardhi itakuwa imegeuka ni kama majivu, lakini ukiingiza miguu, miguu inaungua, lakini utafanyaje? Nguo ulizovaa, mwili utababuka, utakuwa kama vidonda. Ukitoa nguo inaondoka na nyama, hakuna anayejali. Maana ulipopewa nafasi ya kutengeneza maisha yako ulikaidi. Uliona ni afadhali uende ukafanye ukahaba, uliona ni afadhali uende ukafanye uasherati. Hata familia yako unaitesa, pesa zote unapeleka kwa makahaba. Wenzio pesa zetu zote tunazipeleka kwenye injili. Halo, halo, wewe unaonaje hivyo? Hawa wachungaji waangalie, unamwona kuna mjinga mjinga hapa, si unaona wamepiga suti? Wangeshindwa kufanya hayo unayofanya, wakaona waokoke ili wawe na heri siku ile ya mwisho. Ndivyo itakavyokuwa. Na hii ni injili ya kweli ambayo sitaki kuigoshia, maana siku zimekwisha mno, siku zimekwisha mno, naye ajaye yu karibu hata kawia.